Mathayo sura ile ya 19 mstari ule wa 12. Mathayo sura ya 19 mstari ule wa 12. Naomba twende pale kwa haraka kidogo tuweze kusoma kwa pamoja. Tusome kwa pamoja, ni mstari mmoja. Natamani tusome kwa pamoja. Mathayo sura 19 mstari wa 12. Kama kanisa tumefika, naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili la alipokee. Turudie tena kwa pamoja kwa sauti kuu. Wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Kila mmoja na aseme, nalipokea neno hili. Rudia tena, sema nalipokea neno hili. Wapendwa, towashi ni mtu aina gani? Towashi ni mtu ambaye ana ubovu. Ana ubovu katika viungo vyake vya uzazi. Towashi ni mtu ambaye ana ubovu au viungo vyake vya uzazi ni vibovu. Au unaweza ukasema kwamba towashi ni mtu ambaye amehasiwa. Na kama umehasiwa au kama viungo vyako vya uzazi ni vibovu, mtu huyu hawezi kuzalisha. Huwezi ukazalisha kama viungo vyako vya uzazi havifanyi kazi, huwezi ukazalisha. Na mtu huyu hawezi kutimiza ndoto yake aliyonayo, hawezi kutimiza ndoto yake kwa sababu yeye ni towashi. Kwa towashi ni mtu ambaye ana viungo ambavyo ni vibovu au ameasiwa na hawezi kuzalisha. Lakini Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa. Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza inasema kwamba Mungu akamwambia Musa. Kutoka 8 mstari wa kwanza inasema kwamba Mungu akamwambia Musa. Kutoka sura ya 10 mstari wa kwanza inasema kwamba Bwana akamwambia Musa. Kutoka sura ya 10 mstari wa kwanza inasema Bwana akamwambia Musa. Kutoka 11 mstari wa kwanza inasema Bwana akamwambia Musa. Kutoka 12 mstari wa kwanza Bwana akamwambia Musa. Kutoka 13 mstari wa kwanza Bwana akamwambia Musa. Kutoka 14 mstari wa kwanza Bwana akamwambia Musa. Lakini Kutoka sura 15 mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba Musa pamoja na wana wa Israeli wakaimba wimbo mpya. Unapomsikiliza Bwana Mungu anakupa wimbo mpya. Na kwa kadri unavyonisikiliza mahali hapa, Mungu atakupa wimbo mpya kabla hujatoka kwenye ibada hii. Na mahali popote ulipokwama, mara baada ya ibada hii utaona upenyo katika jina la Yesu. Haleluya. Hichi nilicho nacho kwa hili ya kwamba umekuja moyo wako umeinama, lakini utatoka mahali hapa moyo wako umechangamka. Unanielewa? Umekuja mahali hapa moyo umeinama, lakini utatoka mahali hapa moyo wako unachangamka. Unachokihitaji utakipokea katikati ibada hii. Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Bwana yuko pamoja na sisi. Inawezekana humuone, lakini uwepo wake utauishi katika jina la Yesu.
Inawezekana umuone huyo Mungu, lakini uwepo wake utakugusa na utaona haya yanayokuambia yanatokea katika jina la Yesu, yanatokea katika jina la Yesu. Milango yako itafunguka na baraka za Bwana utaziona. Kama unaamini sema fire, sema tena fire. Biblia inasema ya kwamba towashi, Yesu alikuwa anasema nataka niwaonyeshe namna mtu anavyokuwa towashi. Nataka kuonyesha namna mtu anavyokuwa towashi, namna ambavyo mtu anaweza kafika mahali asiweze kuzalisha, asiweze kuona maongezeko, asiweze kuona mafanikio. Huyu ni Yesu mwenyewe alikuwa anaongea ya kwamba nataka waonyeshe watu namna mtu anavyokuwa towashi. Akasema katika mfano wa kwanza, akasema mtu anaweza kawa towashi kutokana na namna alivyozaliwa, yani kutokana na foundation yake, kutokana na mahali alipotoka, kutokana na kabila lake. Wapendwa, hata Yesu mwenyewe ambaye tunamwabudu mahali hapa anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Maanake Yesu pia analo kabila, hata mimi nalo kabila, na wewe pia unalo kabila. Kwa maana Biblia inasema kama mtu unaweza ukawa towashi, lakini kutokana na mahali ulipotoka unatakiwa usipuuzie kabila ulilotoka, mahali ulipotoka panaweza pakachangia baadhi ya watu wasione maongezeko, baadhi ya watu wasione uzao, baadhi ya watu wasione mafanikio, lakini chanzo ni foundation, mahali ulipotoka, mahali ulipotoka, mahali ulipotoka panaweza pakaathiri mahali unapokwenda. Nisikilize wapendwa vizuri, maandiko yangu yanasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile 38 mstari wa 6, Biblia inatolea mfano wa familia moja, mzee Yuda. Yuda alikuwa ni baba wa mke mmoja, lakini alikuwa na watoto. Mtoto wake wa kwanza, Biblia inasema alikuwa anaitwa Eri. Eri alikufa kifo cha umri mdogo ambacho ni kifo na kiita kwamba ni premature, ni premature death, ni kifo cha premature. Maana amekufa kijana wake wa kwanza, lakini amekufa katika umri mdogo. Akaja mzee wake wa pili anaitwa Onani. Onani naye akafa kifo cha umri mdogo. Hii ni premature, lakini inalenga kizazi cha mzee Yuda. Watoto wake wote walikufa wakaisha kabisa, akabaki mmoja ambaye ni wa mwisho kabisa, lakini wengine wote walikufa. Ukiangalia hili kabila la Yuda, unakuja unagundua kwamba Daudi ametokea katika kabila la Yuda, lakini Daudi tangu akiwa mtoto mdogo, mauti ilikuwa inamwandama. Alikuwa anakwepa zaidi ya mara 21, anataka kuuawa anakwepa, anataka kuuawa anakwepa. Why? Maana ametoka katika kabila ambalo ndani yake kuna roho ya premature ambayo inatafuna hiki kizazi. Ukimwona Yesu mwenyewe ambaye ni Bwana wetu alikufa na umri wa miaka 33, ambaye pia na yeye ametoka kwenye kabila la Yuda. Hiki ni kizazi, lakini ndani yake kuna roho ya premature. Kwa maana nimekuja kukwambia, ukifa na miaka 20 ni kifo cha premature. Ukifa na miaka 30 ni kifo cha premature. Ukifa na miaka 40 ni kifo cha premature. Ukifa na miaka 50 ni kifo cha premature. Ukifa na miaka 60 ni kifo cha premature. Na ukiwa ndani ya hema, futa kitu kinachoitwa kufa umri mdogo. Hapa hautakufa, hapa utaishi. Hapa hautakufa, hapa utaishi. Nimekuja kukutangazia, hautakufa bali utaishi. Hautakufa bali utaishi. Hautakufa bali utaishi. Mwanangu, nisikilize, wala hautaona watoto wako hautawazika, wajukuu wako Kufa. Sema nakataa, sitakufa. Sema nakataa, sitakufa. Sema nakataa, sitakufa. Sema fire. Sema tena fire. Mungu awabariki nyinyi mliosimama. Sikiliza. Binti yangu mmoja alinipigia simu, ilikuwa ni Jumatatu. Ilikuwa ni Jumatatu. Kucheki simu hivi ilikuwa mida saa 5 inaelekea saa 6. Akaniambia nini? Takuwa walinzi wanafahamu issue. Yaani liko hemani la mtoto wangu. Liko hemani hapa saa 5 elekea saa 6. Hemani hapa. Na baba yake amekuja, ametoka kazini, akaingia kwenye gari. Alipoingia kwenye gari akamchukua mtoto mdogo, akamwingiza ndani, alafu akamlisha vitu, lakini ni mambo ya kichawi unajua eh. Baba kichawi. Kwanzia pale mtoto akaanza kusumbua. Alipotoka kwenye gari, mama akakimbia kuja hemani. Akamwambia, mwanangu, uko mahali sahihi. Madhabahu iliyotangaza uzima walitangaza mauti. Mwanao hatakufa ataishi. Mwanao hatakufa ataishi. Saa 5 saa 6 namwambia hatakufa ataishi. Na mpaka leo napoongea mtoto yuko hai. Mtoto yuko hai. Wewe ninakwambia utaishi katika jina la Yesu. Utaishi katika jina la Yesu. Utaishi katika jina la Yesu. Biblia inasema, Yesu anasema na kama mtu anaweza kawa towashi. Watu wengi wanateseka, wanapitia maumivu makali, lakini hawajui huyu ni Yesu alikuwa anaongea ya kwamba kuna baadhi ambao ni matowashi kutokana na mahali ulipotoka. Mwingine sio mahali ulipotoka, kuna kamtu ulikutana nako, ila alijifanya kama rafiki, alijifanya kama mpenzi, lakini baada ya kufungua moyo wake mambo yako yakaribika. Huyo ndiye aliyekufanya towashi. Wapenda, kuna watu unaweza ukauliza walikuwa na maisha mazuri. Baba mmoja nilikuwa nafahamu, wanakaa naye, alikuwa meneja mkubwa wa kampuni ya Breweries, meneja mkubwa mkoa mzima, alikuwa na nyumba, alikuwa na magari, lakini shetani alimkunja. Alikuja akakutana na mtu akakunjwa mpaka akajikuta yuko stendi anashona viatu. Magari potea, nyumba zinapotea, vitu vimepotea, baki sifuri. Kuna mtu unaweza kukutana naye akakurudisha sifuri, na kuna mtu unaweza kukutana naye kumbe ni teke la kukupeleka mbele. Ukikutana na towashi, anakutengeneza towashi kweli, huwezi kuona mafanikio. Lakini maandiko yanasema kwamba hatua ya tatu, Yesu anatolea mfano wa tatu, sema kuna mwingine anaweza kawa towashi kwa kujifanya yeye mwenyewe. Yaani wewe umejifanya towashi. Haleluya. Yaani wewe ni tatizo la maisha yako. You are the enemy of your life. Ni tatizo la maisha yako. Haujafanya towashi kutokana na mahali ulipozaliwa. Hujawa towashi kwa sababu kuna mtu ulikutana naye, lakini wewe ni towashi wa maisha yako. Huwezi ukavuta sigara usitegemee kuwa na kansa mapafu. Usitegemee kunywa pombe na usipate figo zikafeli kufanya kazi. Basi unapokunywa pombe, basi wewe ni tatizo la maisha yako mwenyewe. Unapovuta sigara, wewe ni tatizo la maisha yako mwenyewe.
Unasema je, apostle anasemaje? Ngoja nikwambie. Sasa moja nilikuwa namwombea hapa kwa ibada ya kuosha watu miguu. Katika ibada ile ya kuosha watu miguu, watokaje wakapiga mstari hapa. Wakati namwombea watu, naombea mtu namwosha miguu, namwombea mtu namwosha miguu, namwomba mtu namwosha miguu, ikafika kwake. Wakati namwombea akasikia Roho Bwana ananiambia gusa kifua. Nikagusa kifua, gusa mfukoni. Na anakuja kanisani anasali hapa. Kila Jumapili unamhumkosi, yuko ibadani. Nilipogusa hapa, kakutana na kibiriti. Nikafikiri labda ni mke wake alimwagiza ile kununua dukani, akasahau bahati mbaya mfukoni. Nikasema mwanangu, nikachomeka kidole bila idhini yake, nikachomeka kidole. Kuchomeka kidole nikatoka na sigara moja. Kaambia umekamatwa. Lakini kuangalia miguu yake imevimba. Kasema huyu mtu hajihurumii, miguu imevimba. Mimi namwombea Bwana hii miguu inywe. Kumbe yeye mwenyewe kuna kitu anakiingiza katika mwili wake. Yaani yeye ni tatizo la maisha yake. Tunapanga vitu tunavifanya, lakini wewe mwenyewe unajidhuru mwenyewe. Unajidhuru mwenyewe. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Galatia sura 6 mstari wa 7, inasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda mihogo utavuna mihogo, ukipanda tabia njema utavuna tabia njema. Unachokipanda ndicho utakachokivuna. Kwa kuna baadhi ya watu ni matoashi, lakini matoashi kwa sababu wao wenyewe ni sababu ya wao kuwa toashi. Yaani ni sawa na mtu unalala kuanzia asubuhi, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4:30 ndio unajivuta blanketi kwamba unatoka. Unatoka. Unaenda kupika chai saa 5, saa 6. Ushapika chai, unaosha vyombo hapo, unafutafuta hapo, unarudi tena kulala. Alafu unafikiri umaskini utaondoka. Hauondoki. Lenda mlima Duluti, mlima Duluti ni mfupi. Lenda mlima Meru, kwa Meru kule juu, panda mpaka kilele, nenda kakae pale, kafunge pale. Teremka, hautapata hata 100 kwenye mfuko wako. Haleluya. Hupati hata 100 kwenye mfuko. Tubaki Biblia inasema Mungu na Yesu anamwambia Petro, nitakupa funguo. Hajasema atampa funguo mmoja, Kiswahili kinaharibu. Lakini Kiingereza anasema keys. Maana kila mlango una funguo zake. Kila mlango wa pendo una funguo zake. Maombi ya kufunga ni funguo za kufungua mlango fulani. Na kuna sehemu zingine matoleo ndiyo ufunguo. Sehemu zingine unapojitoa kanisani ndiyo funguo. Kadri unapokuwa huna habari na mambo ya kanisani, yaani wewe ni kwamba mambo ya kupamba kanisani, kudeki ni ya watu aina fulani. Wapendwa, hili kanisa ni la kila mmoja, na bosi wake anaitwa Yesu Kristo, ndio bosi wake hapa. Kama wewe ni akina fulani ndio yanawahusu. Unashangaa kuna baadhi ya baraka unazipoteza kwa kadri unavyojituma katika mambo ya Mungu, ndivyo pia baadhi ya milango inafunguka mbele yako. Haleluya. Baadhi ya milango inafunguka mbele yako. Mimi huwa nawashuhudia tangu nikiwa mtoto mdogo, nikienda kanisani kijijini, miti niliyootesha kijijini. Siku moja naotesha maua, baba yangu wa kiroho akanikuta naotesha maua. Akaniambia, mwanangu, nakutamkia. Nilikuwa kijana mdogo, nimetoka shule, shule zimefungwa, niko pale busy naotesha maua, naotesha miti kipindi cha mvua. Ile miti iko mpaka leo, ni mikubwa, ipo mpaka leo. Na mwanangu, nakutamkia, familia yako itapendeza jinsi unavyolipendezesha hili kanisa. Akasema amen.
Akaniacha akaendelea na mifugo yake, alikuwa anapeleka kufunga ng'ombe mlimani, akaendelea kufunga ng'ombe zake. Lakini lile neno likanikamata kwamba hili ni la kwangu hili. Kumbe kujituma kwangu leo hii vitu ninavyoviona ni kutokana na tamko alilonitamkia. Moyo wangu ulikuwa umeshikamana, si kwamba ni leo nimeanza kushikamana hapa kanisani, tangu mtoto mdogo nilishikamana na mambo ya Mungu. Kwa hivyo kuna baadhi ya milango inafunguka kutokana na hilo. Mengine yanafunguka, milango mingine inafunguka kutokana na utoaji wako. Sio kutoa tu, lakini je, unatoa sahihi? Unapotoa sahihi, wengine hatuoni baraka, maana hatutoi inavyotakiwa. Unapotoa inavyotakiwa, milango inafunguka. Hujanielewa? Unapotoa inavyotakiwa, milango inafunguka. Na hiyo ndio sauti ya Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Hiyo ndio sauti ya Bwana asubuhi ya leo. Na Mungu aliniambia kabisa, Mungu aliongea katikati yetu ya kwamba kadri unapotoa sahihi utaziona baraka za Bwana. Lakini baadhi hawazioni baraka kwa sababu hawatoi inavyotakiwa. Hatoi inavyotakiwa. Kwa hivyo anachopanda mtu ndicho anachovuna. Unachopanda kwa watoto wako utakivuna baadaye. Kwa kuna baadhi ya watu ni matoashi kutokana na kile unachopanda. Unapanda kwenye mwili wako, unapanda kwenye maisha yako. Imagine unalala mpaka saa 4, saa 5 ndio unaamka. Kesho tena hivyo hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo, kesho nyingine hivyo hivyo. Bwanangu, hata kama hauna kazi, hata kama hauna kazi, amka. Amka mapema. Kama mtu unayekwenda kazini, amka mapema. Kwanza usingizi haunaga shukurani. Haleluya. Usingizi haunaga shukurani. Umelala mara ngapi mpaka leo? Una miaka mingapi? Piga mara ngapi umelala? Bado huo mwili haurizikagi huo. Unalala unakwambia kidogo. Kidogo. Kama umeweka unakwambia ongeza dakika 5 kidogo. Unaona dakika 5 zinaisha, ungeongeza saa robo saa. Sasa na mimi pia huwa tunawahi kuamka sana. Kwa hivyo ikifika labda weekend nasema sasa leo Jumamosi ni siku ya kulala. Ukishangaa ikishafika saa 11 usingizi haupo tena. Inabidi uamke sasa. Unachopanda ndicho utakachovuna. Lakini Jumapili leo nataka niombe pamoja nawe. Nataka niombe pamoja na wewe. Chochote mkono wa mtu ulioko nyuma ya maisha yako, yeyote anayechezea maisha yako, mchawi yeyote anayechezea maisha yako, pamoja na roho ya mauti ninayoiona, mauti hiyo haitapata nafasi juu yako, haitapata nafasi juu yako, haitapata nafasi kwenye kizazi chako. Kwa kuwa uko mahali hapa, nimekuja kukutangazia utakuwa hai, utaishi. Miaka yako ya kuishi ni mingi sana.